Neema na amani zitokazo juu mbinguni zikawe pamoja nasi sasa na hata milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa watazamaji mnaonitazama katika kipindi hiki au kwa sehemu hii ya YouTube, naomba mtege masikio yenu tukajifunze maneno ya Mungu matakatifu. Tutajifunza maneno ya Mungu matakatifu kutoka katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza aya ya 13 mpaka aya ile ya 15. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu na kuwa na kiasi, mkitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona waraka huu au barua hii ya Petro inapopelekwa kwa watu wote, ya kwamba Mungu anapotoa maelekezo ya jinsi mwanadamu anavyotakiwa kuenenda na mwenendo wake. Mungu anatoa maagizo, agizo ambalo analitoa ni utambulisho wake yeye mwenyewe, ya kwamba iweni watakatifu, sio kwa sababu nyingine, mimi mwenyewe nimeanza kuwa mtakatifu. Kwa hiyo huo ni mwenendo wa kwanza. Lakini mwenendo wa pili anaowafundisha watu ni maisha wanaotakiwa kuishi. Tunaona habari hii inapomfikia Petro, naye anachukua nafasi ya kuipeleka mahali pengine, naye anachukua nafasi ya kupeleka kwa watu wote, na ujumbe huu unatufikia wewe na mimi, maana yake ni watu wote. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana ya kwamba mambo yote yanaenda na masuala mazima ya utakatifu. Utakatifu ni nini? Ni weupe au ni usafi? Tunaona Yesu Kristo alipokutana na mama wa Samaria, alikutana naye katika mazingira magumu, akamuuliza Mungu ni nani? Akamweleza kwamba Mungu ni roho, nao wapasao kumwabudu umepaswa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo ina maana ile kweli inamaanisha ni usafi. Ile kweli inamaanisha ya kwamba mtu hana kitu kinachomsumbua. Ila tatizo moja ambalo linatusumbua na kutuhangaisha sisi Wakristo wa leo, ambao tunajiita wakati mwingine wa Luteri, wa Pentekoste na kanisa mbalimbali. Kuna kitu ambacho tumeiweka au kuna vitu ambavyo tumeweka katika mioyo yetu. Sasa Yesu wakati mwingine alitamka akasema, huwezi ukatoa kibanzi ndani ya jicho la mwenzako ikiwa wewe una boriti. Lakini tatizo kubwa la sisi Wakristo wa leo, hatuna boriti bali tuna mafremu. Kwa hiyo amebakia tu kuwekewa nini? Kuwekewa milango. Kwa ndio vitu ambavyo vinatusumbua katika maisha yetu. Lakini Bwana anasema hakika jitakaseni kwanza nafsi zenu, msiwe na mwenendo wenu, msiwe na tabia yenu ile ya kwanza. Petro anapewa maandiko haya akiwa katika nchi ile ya Babiloni, katika Asia ndogo, ya kwamba habari hii ninakueleza kwa sababu watu wamekengeuka, na kama watu wamekengeuka, waambie watu wanirudie. Bwana Yesu asifiwe. Na hata pia tukiangalia hakika wakina Shadraki, Meshaki na Abednego, haikujalisha kwamba wamewekwa katika mazingira gani, wamewekwa katika mazingira ya nchi ya namna gani, haikujalisha wametekwa wakawekwa katika miungu ya namna gani, lakini walichosimama, walisimama na utakatifu wa Mungu. Na hata wakatiwa katika tanuru liwakalo moto, lakini hawakuteketea kwa sababu ule utakatifu ndio uliokuja kuwathibitisha ya kwamba mtakapokuwa watakatifu nami nitakuwa pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ninawashukuru sana kwa kunisikiliza kwa kipindi hiki kifupi. Ninatamani ningeendelea, lakini na ungetamani hakika kunisikiliza nikiendelea kukufundisha mambo zaidi na zaidi, lakini tutakutana tena katika kipindi kinachoendelea kwa wakati mwingine. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Amen.